Ashinde, kwa sababu Azam hivi sasa haina wapenzi wengi sana, na ni matarajio ya kuwa watu wengi wanahamasishwa sana either Yanga na Simba wakiwa wamo katika mashindano ya Afrika. Nchi inachangamka, biashara zinaongezeka na tija inaongezeka. Lakini kuchukua timu ambazo hazina wapenzi wengi sana kwenye katika mashindano ya Afrika, ule mchezo unakuwa kidogo kama unapoteza ladha. Lakini sheria lazima zifuatwe, anayefungwa atabakia nyuma.
Sasa na hii ni Azam, umeona hivyo, huhisi labda watakuwa na nafasi ya mabadiliko, labda nao wakaleta pressure na burudani ya kisoka?
Kimpira uwanjani Azam wanafanya mabadiliko makubwa sana. Lakini maana yangu mie ni kwamba wapenzi wengi wa mpira kama haitokuwa Yanga na Simba katika mashindano ya Afrika watakuwa hawaendi mpirani. Na tumeona ili miaka yote ya nyuma iliyokwisha timu zingine zinaingia katika mashindano lakini zinakosa wapenzi na mpira unapoteza ladha.
Kwa hiyo kipi kiendelea?
Unamzungumziaje Stephane Aziz Ki ambaye anawania kiatu cha ufungaji bora sambamba kabisa na Feisal Salum ambaye leo hii na yeye amefunga magoli mawili?
Kumekuwa na ushindano mkubwa sana hiyo wakati wa mwisho kati ya Aziz Ki na Feisal Toto, na limeleta changamoto nyingi sana na si rahisi kuyazungumza yote sawa sawa, lakini ni kwamba Feitoto na Aziz Ki wameutengeneza mpira katika nchi yetu uwe na sura nyingineyo ya ushindani ambayo inaleta hamasa.
Pengine unaweza kutupatia ubashiri wako katika michezo ya mwisho, nani anaweza kuondoka na kiatu hiki mpaka sasa, ikiwa mpaka sasa hivi ndo anaongoza?
Mimi naelewa nafahamu mimi Feitoto na Aziz Ki wako sawa kwa sawa mpaka hivi sasa. Kwa hiyo si rahisi kubashiri. Bado mechi moja na kila mtu ana nafasi ya kushinda. Huwezi kujua, huwezi kubashiri kusema kwa kweli. Mimi natakia wote atakayeshinda ashinde tu, kwa sababu katika Yanga Afrika hilo sio la muhimu sana. Yanga Afrika la muhimu yake sana, cha kwanza ni ubingwa kuupata, na katika mipango yao ya miaka miwili ijayo kuendeleza ushindi ndio la muhimu zaidi.
Kwa wakati huu Young Africans kile ambacho wanakuwa wanakifanya kwao ni bora, unadhani wamefanikiwa wapi zaidi?
Administration nzuri, alafu wameondoa migogoro. Na ndio siri kubwa mafanikio ya klabu hizi. Unapokuwa katika migogoro mnakuwa mnahujumiana, mnaleta matatizo, lakini mnapokuwa mnakaa ndani kama viongozi timamu, mnazungumza, alafu mnakosoana, mnapata hatua mbele, timu lazima ifanye vizuri.
Kwa namna ambavyo umetazama ligi hii, unadhani Young Africans amepatikana kwa ushindani wa namna gani? Nikimaanisha bingwa amepatikana kwa ushindani wa namna gani?
Kwanza kwa uwezo mkubwa kukaa na mpira, wanapocheza mpira nimeona Yanga Afrika ni wana uwezo mkubwa sana wanapokaa na mpira. Timu zingine usema kwa kweli wajifunze katika hili, uwezo wa kukaa na mpira ni kitu muhimu sana katika kutafuta ushindi. Na ukiangalia hata rekodi zao zinaonyesha wazi wamefungwa mechi mbili na wamedraw mechi mbili kama sikosei. Ni jambo ambalo kwa jumla mechi zaidi ya 30 kucheza kupata uwezo huo ni hatua kubwa.
Tukimalizia, mchezaji wako bora wa msimu huu ni nani? Unaweza kutuambia? Ni mapema lakini.
Hili ni swali gumu kuona. Mimi binafsi ningesema Aziz Ki.
Aziz Ki.
Kwa sababu nimeona anavyoihamasisha timu yake namna kufunga magoli, na amekuwa anafanya hivyo hata katika mechi za kimataifa.
Asante sana.
Asanteni sana, asanteni sana. Nataka kusema dhana ya makocha wa kigeni kwa kweli ni dhana potofu. Dhana ya makocha wa nyumbani wanakuwa wanajua wachezaji wao na wanaweza kuzungumza lugha nzuri pamoja na wanaweza kukaa pamoja wakawa katika hali yote pamoja. Hili ni jambo zuri sana walilofanya Simba, hata Yanga Afrika wanatakiwa waige vile vile. Kocha mzuri ni yule anakila ushindi. Na tumeona hivi sasa hivi toka amechukua nafasi Mgunda, kumekuwa na namna fulani ya mabadiliko katika timu ya Simba kuliko alivyokuwa yule mgeni. Kwa hiyo mimi sioni tatizo la ugeni au wenyeji uwe na lolote la kuweza kuleta tofauti katika kufundisha mpira. Kufundisha mpira ni mradi ujue tu, haitaki mgeni au mwenyeji.
Mchango umekuwa kuna wasiwasi kwa baadhi ya watu wa mpira. Kuna watu wana mashaka kutokana na uwezo wake, lakini pia wapo wanaozungumzia kwa sababu kwamba sio mgeni wa Tanzania, yaani ni mwenyeji wa Tanzania, ndio maana baadhi ya watu wanaweka wasiwasi nao. Nadhani ya kwamba watu wanapaswa kuwa na wasiwasi na Mgunda kwa sababu ni mzao wa Tanzania.
Nafikiri ni dhana potofu. Mgunda amecheza mpira. Mgunda anaijua klabu ya Simba na anajua klabu nyingi hapa. Kwa hiyo yeye ni rahisi zaidi kukaa na wachezaji kwa lugha moja na wakamsikiliza na akamuelewa na akajua ni nani wachezaji gani, ni matatizo ni yapi. Na hili ni jambo zuri, sio jambo baya.
Unaona Simba kuja kuwa na mabadiliko baada ya Juma Ramadhani Mgunda akikabidhiwa timu labda msimu ujao?
Mimi nafikiri tatizo la Simba ni migogoro tu ndani ya wao kwa wao, lakini kocha hana matatizo na amekuwa siku zote makocha wa Simba hawana matatizo, wachezaji ni wazuri, lakini swala la migogoro, nichukue nafasi hii labda niseme tu, kama kuna tofauti kaeni klabu, mzungumze, mpatane, mwelewane. Lakini hii migogoro mpaka kila mtu anaonekana kama yeye anafanya vizuri, mwenzio afanye vibaya mbele ya maandishi ya magazeti na matangazo, hili sio jambo sahihi. Kwa mfano, ukiwa na mfumo wa kuweza kupeleka mpira mbele, unaweza kupata washambuliaji wengi, lakini kama mfano kama Yanga, nyote mmekuwa mashuhuda, mpira unapigwa pasi mpaka unafika mbele kuanzia kwa goalkeeper. Sasa hilo ni tofauti. Sio, umenielewa? Lakini
Mzee Sande, enzi zako wakati unacheza ulitambulika kwa jina maarufu la kompyuta kama nakuwa sikosea. Sahihi.
ni kweli
Kwa sasa kumekuwa na shida hasa eneo la ushambuliaji, hasa kwa wachezaji wazawa. Tunaona ligi inatamatika, lakini wanaoongoza kwenye mbio za ufungaji bora ama wanaoongoza mpaka sasa kwa idadi ya magoli ni viungo. Kwa nini viungo na sio washambuliaji?
inategemea ni mfumo gani. Kwa mfano uwezo wa kina Aziz Ki na Feitoto wanakaa na mpira muda mrefu, umefika mahala wanafika mbele katika maeneo ya kufunga bila matatizo yote. Kuna wakati mwingine tulikuwa tunategemea sana wachezaji wa mbele namba 9, na jambo hilo lilikuwa ni zuri, inategemea ni mfumo gani ambao mnakuwa nao. Maanake namba 9 anakuwa yeye peke yake anafanya kazi zote, lakini sasa hivi kama Yanga Afrika ukiangalia na Faisal wanatumia sana katikati kutengeneza mashambulizi, kwa hiyo hata mtu yote anaweza akashinda.
Bana fresh, namshukuru Mwenyezi Mungu. Michezo leo imechezwa yote. Timu 16, maana michezo vinane, viwanja vinane vyote viliwaka moto. Kwanza niwape pole waliopoteza mechi siku ya leo, na niwape pongezi walioweza kupata matokeo siku ya leo. Na pia niwape pole timu yetu ya Mtibwa. Mtibwa wamepanda ligi kuu toka mwaka 95, lakini kwa mara ya kwanza Mtibwa Sugar wanaenda kuyaaga mashindano ya ligi kuu Tanzania bara kwa mara nyingine, ambaye wao walikuwa hawajawahi kushuka. Wameshuka timu nyingi, Tumbaku, Leli, sawa eh? Wameshuka huko. Lakini leo hii na wao wamefuata njia hizo hizo, kwa sababu Ruvu Shooting aliwabeba sana ndugu zao, lakini mwisho wa siku naambiwa kwamba hakuna ambaye anaweza kumzuia mtu kumwondoa duniani. Mwenyezi Mungu akipanga hamna mtu anaweza kupingua. Kwa hiyo niseme tu inna lillahi wa inna lillahi rajiun. Sawa?
Mnandi, mechi ya leo ni kama Simba pia mlikuwa mna shughuli yenu huko Arusha. E bwana, unaweza ukazungumza nini kuhusu mechi ya Simba?
Mechi ya Simba nadhani tupo kwenye mwendelezo. Hii ni mechi ya 8 toka achukue Mgunda na leo tumepata tena matokeo. Maana anaongeza clean sheet. Hii ni clean sheet ya 5 katika michezo minane, maana ameruhusu magoli mechi tatu tu na hajapoteza kufungwa. Hili ni goli lake la 16. Juma Mgunda anafunga, ameruhusu magoli matatu. Kwa hiyo anachanya goli 10 na ngapi? Goli 16 amefunga, ameruhusu goli 3, maana ana goli 13 chanya. Kwa hiyo Mgunda yuko sahihi na ndio maana tunampigania aendelee kubaki na Simba. Simba usihangaike na kocha yoyote. Hatutaki tena mzungu umuona Tanzania. Wakija wazungu waje kufua chupi za watoto wetu tu hapa. Sisi ni muda wetu wa kuamini vya kwetu. Sio muda wa wazungu tena. Kwa hiyo kingine nizungumze kwamba Azamu wanabato na sisi, na watu wengi wanasema kwamba kwa matokeo haya Simba maana ni never kwenda wapi? Champions League. Niwaambie Watanzania wasiotambua mpira wa Tanzania au mpira wa Afrika. National Al Ahly mwaka juzi alishika nafasi ya 3 pale Cairo, lakini alishiriki Champions League msimu unaofuata. Kwa nini? Namba zinambeba na hata sisi namba zinatubeba. Wakitaka Azam watutoe kwenye leli, labda sisi mechi ya mwisho tufungwe. Sio tuiane pointi. Tukiana pointi Simba Champions League kwa mara nyingine. Haina ubishi.
Mnandi, umeona Mchome leo?
Mchome sijakutana naye.
Bwana Mchome yupo hapa kwenye mechi ya ubingwa na Simba wana jambo lao Arusha.
Sijakutana.
Lakini pia mechi kadhaa za Yanga tumemuona hapa. Juzi nimeona amezungumzia Mchome kuhusiana na appearance yake kwenye mechi za Yanga. Na wale wamekuja kwenye swala la ubingwa.
Yeah.
Unazungumza nini sasa Mnandi baada ya matokeo hayo na kumuona Mchome ndani ya nyumba akiweza kushangilia timu yake Young Africans?
Hii ndio timu yake, haina ubishi. Nilimwambia siku ile umevaa jezi ya Simba, alivaa kama hii ya klabu bingwa, na nimwambia sio jezi ya kwako, ila umevaa kwa utashi wako. Kwa hiyo kuna watu wanahitaji kupandisha brandi zao kupitia klabu ya Simba. Hii Simba sio daraja la kupandisha watu kiolela. Kuna taratibu, ukitaka kupanda cheza mpira, usipande kwa kutumia nembo ya Simba, upande zamani upate pesa kupitia nembo ya Simba. Kwa hiyo namwambia Mchome kokote alipo ajitathmini, kwa sababu nimefuatilia takwimu zake, nimeambiwa sio mwanachama, ni mshabiki. Kwa hiyo yeye ni mwananchi. Kwa hiyo akae kushoto, aiache klabu ya Simba ikiwa salama. Sasa hizi tunapitisha panga kubwa sana la viongozi. Sasa kumbe tunahangaika na mangungu wakubwa, kumbe kuna watoto wa mangungu wako chini huko. Kwa hiyo tutaanza nao wao. Nilisema kuna Yuda wengi, mwingine nimemuona yupo hapa, ana sura pana pana, sijamjua jina lake. Namfuatilia sana.
Yupo ambaye anasema yeye anaweza kahama kamia upande wa pili. Sasa si uame, unasubiri nini?
Nani Sam Simba?
Sijajua, ila yupo. Ndio maana nimesema virus wote msimu huu ataondoka. Mimi ndo naitwa Mnandi Junior, mfalme wa nyika, tembo mkubwa, lakini mimi nikunguruma polini analala. Kwa nini? Maana yake huyu anaheshimika. Sasa ajitambue alipo yoyote virus wa Simba, tunaanza na Mchome. Hao wengine kina mangungu wadogo wote wataondoka.
Lakini leo pia umekuja leo hapa.
Mimi nimekuja, nimealikwa, nimeambiwa na viongozi nije, huu ni msiba. Sawa? Nimekuja kwenye msiba na nimeona saizi hapa. Wasifu wanaendelea kusomwa saizi. Sawa, kwa hiyo watatoa taarifa baadaye kama tutazika saa 1 kesho, saa 3 au saa 6. Wana Simba kokote mlipo, kesho tujumuike pale Jangwani kwenda kumpumzisha marehemu wetu. Sababu amesafirishwa kwa ndege muda mrefu, leo atalala hapa, kesho asubuhi mapema tutaenda kumpumzisha na tutakula supu pale. Sababu tutasoma hitima kabisa. Shughuli yake itakuwa imeisha. Kwa hiyo baada ya kulia tena kwa mama, wananchi tunasema ni never. Tuliwaachia nao wapate pumzi, lakini mwisho wa siku akaanza kuongea maneno mengi. Sawa, eh? Kwa hiyo tunawaomba, hakuna cha mama, hakuna cha bibi, hakuna cha mjomba. Mwakani Simba anachukua tena mwali. NBC huu ni msimu wake wa pili. Maana alimkuta Vodacom, kombe letu tunaanza kubeba sisi. Vodacom kaingia mkataba tukiwa na sisi 2021. Kwa hiyo maana yule mwali ni used ambaye tulianza kumchukua sisi. NBC mwaka wake wa pili. Maana mwaka wa kwanza katika hiyo mitatu alikuwa mdhamini Vodacom kajitoa, ndio kaingia NBC, huu ni mwaka wake wa pili. Kwa hiyo nawaahidi NBC kwa mara ya kwanza kombe jipya anaenda kulikabidhi Msimbazi. Mwali bado mbichi kabisa. Hatuchukuagi wale ambaye used na watoto wanane sio wa nini babu.
Basi shukrani sana.
Asante, asante sana.
Nani?